Ndani ya mwaka 2025 ni mwaka wa uchaguzi, na kama tulivyoanza pale awali nilivyokueleza, nimekuja na mkakati wa kuelekeza kuhusu namna ambavyo tutaepuka majuto ndani ya mwaka huu kuelekea mwaka 2030, kwa maana kipindi cha temu cha miaka 5. Sasa watarudi viongozi ambao tayari walikuwa katika madaraka. Sasa leo nataka kuja na namna kadhaa ambazo tutasaidia sisi kama wananchi kuweza kuwachuja na kuwapembua wale ambao tulikuwa tayari tumewapa madaraka hapo awali. Jambo la kwanza ni kuangalia katika vile vitu ambavyo waliahidi kwetu sisi wananchi. Je, wamevifanya? Wengine waliahidi kuwa watajenga barabara, wengine waliahidi watajenga hospitali, wengine waliahidi watajenga shule na wengine waliahidi kujenga vitu tofauti tofauti. Hawa watu tuwapime kwa namna ambavyo wameweza kutekeleza zile ahadi walizozisema. Kuna mwingine alisema atajenga shule, lakini kuanzia mwaka wa kwanza, kuanzia mwaka 2020, 2021, 2022 mpaka mwaka 2023 hajaanza kufanya kitu hicho. Umefikia mwaka 2024 mwishoni ndio anaanza. Anafika mwaka 2025 anasema nipeni tena kura niende kumalizia pale nilipoishia. Mtu kama huyu hafai tena kwetu sisi wananchi, inafaa tumweke chini kwa sababu ni mtu ambaye haendi na mikakati ya muda mrefu, anasubiri tu kupata visingizio. Tuepuke sana watu ambao watakuja na excuse ndani ya mwaka huu wa 2025. Kitu cha pili ambacho tunatakiwa kumchambua au kumchuja mtu ambaye tayari tulimpa madaraka ni kwa namna ambavyo alikuwa karibu na sisi. Je, mtu kama ni mbunge alikuwa anakuja kuchukua maoni kwetu, au ndo wale wabunge ambao wakipata kura hapa Sumbawanga au wakipata kura Karagwe wanaishia Dodoma, wanaishia Dar es Salaam na kuanzisha maisha yao mengine, wanakuja tu wakati wa kuomba kura. Watu kama hawa ambao walifanya hivi inapaswa tuweze kuwakataa kabisa. Lakini kwa kiongozi ambaye aliahidi kuwa atatenda, let's say alisema kujenga hospitali, lakini kuanzia mwaka 2021 hata alichelewa kuanzia mwaka 2022 ameanza kujenga, amejenga hospitali, imesimama, imewekwa mabati na kila kitu. Huyu mtu akisema, ndugu zangu, nimebakisha kuleta dawa na manesi, nipeni nafasi nikaendelee, sisi kama wananchi tunapaswa kumpa kura tena huyu mtu aende akaendeleze pale alipoishia. Na mtu mwingine ambaye alikuwa karibu na sisi kuja kusikiliza kero zetu na kero zetu tukazisikiliza zikipresentiwa kule bungeni, mtu kama huyu hatupaswi kumwacha, kwa sababu mtu ambaye tayari yuko radhi kusimama na sisi, mtu ambaye tayari yupo tayari kutekeleza ile ahadi zake ambazo amezitoa, tukimpa kipindi kingine ni mtu ambaye anaweza kuwa mwenye manufaa. Kwa siku ya leo niishie hapa, usiache kuungana na mimi wakati mwingine. Mimi ni Said Ramadhani, hii ni The Walking Bridge. Usiache kusubscribe, like na comment, lakini pia kunifollow kupitia Instagram CosanTZ, lakini pia hapa TikTok kwa jina la The Walking Bridge.